Nimekuja kuomba msamaha.
Paul Brand maarufu kama influencer, baada ya kutrend na mwanadada mmoja hapa mjini ambaye maarufu kama Mshangazi, baada ya muda mfupi tu ikaonekana kama wamebwagana kimtindo fulani hivi, lakini sijui ilikuwa kiki ama la. Baada ya kuona interview zake mbili tatu, Mshangazi akisema kwamba Paul kamkimbia, lakini hatukujua kisa ni nini mpaka mwamba akaamua kumwaga mzigo. Lakini mwanangu, hata kama ni wewe mzigo kweli unaweza kaa. Lakini leo tumeona Paul yuko na Mshangazi. Wakati hizi siku mbili tatu hapa tuliona Mshangazi akiwa busy sana na mwamba mmoja hivi wanamuita Cox dawa yao, alikuwa busy busy, lakini kama namna fulani hivi akiulizwa ukaribu gani wewe na Cox, mwanadada anakuambia ni meneja wangu. Lakini kwa walivyokuwa wamegandana vile, hapana bwana wewe. Po hapo alifeli mwanangu, lakini inshallah kapo imerudi na ina trend sana hapa town.
Mbio. Sasa mbona unaifanya hivyo? Usifanye fanye hivyo. Mbio.
Nimerudi jamani.
Umekimbia.
Nimekuja kuomba msamaha. Ila Cox ni kama ni mchawi.
Omba. Hebu omba msamaha.
Baby, naomba unisamehe lakini sitaki kuona Cox. Karibu.
Sasa Cox si meneja.
Cox alikuwa anakuletea namba. Ndio chanzo mimi kuondoka. Hata sio busy.
Cox ni meneja.
Cox alikuwa anakuletea namba za simu za watu.
Cox ni meneja.
Meneja mpe basi, mpe taka soko meneja au muheze. Nimerudi.
Mimi lazima toki.